Kijijini, nje ya nyumba cha udongo, nyumbani kwake Luka. Beni na Yona wamemaliza kushiriki naye chakula cha mchana. Sasa kila mmoja ana bilauri yenye kinywaji. Basi wazee wenzangu, karibuni.
Asante mzee mwenzetu.
Tumefurahia makaribisho yako ndugu na tunakushukuru.
Hivi ndivyo walivyofanya wazee wetu. Majina ya kwanza huonjwa na wazee na kutoa baraka.
Ni kwamba tu sasa hayatiliwi maanani tena, lakini ilikuwa desturi nzuri.
Leo watu hawayazingatii tena mambo hayo japo muhimu. Watu hukutana wakala na kunywa na kubadilishana mawazo. Hekima huchotwa kwenye vikao kama hivi.
Mimi nimewasikiliza kwa makini wazee wenzangu. Mliyoyasema ni muhimu sana. Tatizo la watu wa siku hizi ni kuzitupa mila zao kabisa.
Pamoja na dini hizi zilikuja zikawaepusha watu kabisa. Wanaziona mila kuwa chafu. Hawaoni chochote kizuri katika hekima za wazee wetu.
Wametupa jongoo na mti wake.
Hawajui kuwa mwacha mila ni mtumwa. Wanaendelea kunywa baina ya mazungumzo.
Vizazi vijavyo havina utamaduni, havina mila.
Tayari vilivyopo havina chochote. Watoto wa siku hizi hawajui asili yao, hawana lao, wanafikiri uzunguko ndio ustaarabu.
Hiki ni kizazi cha njia panda, njia panda za kitamaduni. Wana kila utamaduni isipokuwa wao. Wajukuu wangu walikuja hapa wakati wa likizo. Nilitambua hawajui hata neno moja la lugha yetu. Niliisha kuongea nao Kiingereza na Kiswahili hapa na pale katika ardhi za wazee wetu. Ajabu zaidi, hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo. Kwao wao, wote hao ni kondoo. Afadhali.
Afadhali yao, mjukuu wangu hatofautishi kondoo, mbuzi na mbwa. Wote hao kwake yeye ni mbwa. Wanacheka wote.
Inachekesha.
Tunalea watoto na wakienda mjini wanasahau yote tuliyowafundisha.
Maisha ya mjini ni ajabu. Yana mbio nyingi. Hata malezi yao hawayawezi tena. Kazi ni kuraukia vibarua na kurudi. Kurudi watoto wakiwa wameshalala. Mtu anaishi na wanao ambao wiki nzima wanaona wakiwa usingizini. Wamelala fofofo. Malezi yameachiwa nyanya. Nyumba ni ya nyanya.
Yaya akitaka kumfundisha mtoto lugha au tabia itakayo, atafanya hivyo.
Ulezi wa mjia una mashaka.
Tena makubwa.
Ni kama hakuna anayejielewa. Wanacheka.
Watu wako mbioni kutafuta maisha.
Wengi wanafukuzana nao.
Haifai hivyo.
Lakini watafanyaje? Wakae tu vijijini kwa sababu mji unaendelea mbio. Labda bembea yao ya maisha ipo pale mjini.
Heri huko kukaa kwa sababu kuna afadhali.
Kuna heri vilevile.
Dunia inaenda ikibadilika. Usipobadilika nayo utaachwa nyuma ushindwe kuhai.
Na kuiweka bilau yake chini. Kuna nini cha kuwahi? Tabia za mjini, heri hapa kijijini.
Katika umaskini wetu huu,
Beni anazungumzaje? Beni unazungumzaje we bwana? Au tayari ulishapatia mahali yako kapiga pegi. Kapiga pegi mbili tatu kabla ya kuja hapa.
kawaida silewi, hata nikinywa nanyi, mtalewa nyote mniache bado mzima kabisa.
Sikiliza basi. Zamani mila zetu hazikuruhusu watoto wa kike kwenda skuli au kurithi kitu. Sasa wanakwenda na kurithi na kurudi. Zamani watoto wa kike walikuwa wanategemea mifugo ya wanaume zao. Sasa hali ni tofauti. Tamaduni, mila na desturia zetu zinazidi kuyakubali mabadiliko. Thamani ya mtoto wa kike imepanda, nafasi yake kupanuka. Kuyapuuza haya yote ni kazi bure.
Watoto gani wa kike? Hawa wa Yona? Hebu wataje wengine.
Si neno ni hao tu, lakini si waiona tofauti. Watoto wetu wa kiume hawawezi kuliunganisha nao hata kidogo.
Amelewa kiasi, wala watoto wa kike na wa kiume hawalinganishiki.
Kwa Yona. Sikiliza Yona, watoto hao wanalinganishika sana. Kumbuka awali sisi tulidhani mtoto wa kike si kitu. Tulijua akishakuwa ataolewa akuache. Unakumbuka tulivyokushinikiza kuoa mke mwingine upate watoto wa kiume?
Ninakumbuka.
Afadhali hivyo ulivyofanya. Kumbe watoto hawa waliwadharau walikuwa nyota ya jaa. Sasa kijiji kina mwanga.
Mwanga?
Mwanga haswa. Kimya. Mtoto alirudi hapa juzi. Juzi ile ingine akipeleka gari safi. Mimi nilishindwa nani huyu ameingia humu kwa sisi kina Yahe na kulikubalia gari. Gari yake kutembea pasipo barabara ya maana. Kutazama nikamwona mtoto wetu, Neema, ameshika usukani. Unadhani nilikuwa na furaha kiasi gani? Sasa kila niendako ninaambiwa watu tuna simba wa kike anayeguruma. Wote wanacheka.
Ndiyo alikuja hivyo alivyokuja, lakini si wetu tena. Ana kwake. Angekuwa mvulana angejua baba yake yuko hapa. Yona asingekuwa anakunywa uji hapa kijijini. Lakini ona sasa, wamemnyang'anya mke na kumweka mjini. Mwenzangu hapa anahangaika kama kijana wa miaka 10 na kitu.
Anadakia. Si kweli, mke wangu amekwenda kupata matibabu na atarudi akishapata nafuu.
Ndiyo ni mgonjwa, lakini mume ambaye ni mwanaume kweli hangoji kuelezewa kinafanyika nini. Hushirikishwa katika hicho kinachofanywa. Angekuwa ni mtoto wa kiume si angeshirikisha na hata akajua unahitaji kula.
Sasa lipi muhimu? Mtu kupata matibabu au kuja kumpikia mwenzake?
Yona, muda wote uliokaa nani anakupikia mzee mwenzetu? Hii ni miaka ya kujipikia. Ningeelewa zamani zile ukiwa mwalimu kabla ufutwe kazi. Siku zile ulikuwa kijana mwenye nguvu zako. Sasa misuli yako imenyauka.
Haidhuru, kimya. Umenirudisha nyuma kweli. Katika siku zile za ujana wangu. Asubuhi niko skuli majira ya alfajiri. Kiboko mkononi. Anayekuja baada yangu hata kama hajachelewa. Kama hajachelewa, alikuwa hana lake. Siku nzima kazi tu, jioni darasani tena, kiboko mkononi. Sio siku hizi, huwezi tena kumnyoosha mkono kwa mtoto kwa kiboko. Vitabu navyo vilikuwa vikifungwa kwenye baiskeli kwenda kuvisahihisha wikendi.
Mpaka tembo iliponyoosha mikono yake na kukudaka.
Anacheka kicheko cha uchungu. Basi tu, wenzenu ndio walioniingiza kwenye mkondo huu. Kama unakumbuka nilikuwa miongoni mwa vijana wa kwanza kuingia kwenye dini. Hata tulikuwa tunahubiri.
Kisha ukateleza mara moja.
Haikuwa mara moja. Haikuwa mara moja mnavyofikiri. Nilianza pale chuoni. Wenzangu walinipa mvinyo kunirai kuonja ulevi. Mwanzoni nilikataa, lakini walinizidi maarifa. Basi polepole nilianza kushiriki lakini kwa kuficha. Nilipotumwa kufanya kazi ya kwanza kupitia mitihani ya familia, ulevi ukageuka uraibu. Uraibu mpaka pale nilipofika kuyafanya mtumwa.
Ukaacha kazi?
Nilishindwa kuingia kazini kila siku. Nilishindwa kuishi bila kulewa. Nilikuwa mtumwa tu.
Siku zile mkeo alikuvumilia kweli?
Angefanya nini? Nilikuwa kipindi kigumu. Alinisaidia kuelea na kusomesha watoto. Mimi alinisaidia kuelea. Mimi nilikuangalia ng'ombe na shamba. Yeye huyo alinishikia njia kupeleka maziwa au kuuza bidhaa tulizozalisha sokoni. Bila yeye, chombo kingezama. Ni kweli siwezi kumwambia hivyo maana atajishaua.
Ndiyo maana basi ameganda huko muda wote huu.
Amechoshwa. Si neno. Huko kwa watoto wake nami niko kwangu. Asipokuwa huko, utataka awe wapi? Kwa maringo. Yeye ndiyo raha kusomesha.
Anacheka. Sasa Beni umepata dawa mjarabu?
Aisee, amekuwa akinikera sana kwa mambo yangu. Pilipili iko sahanini mwangu lakini ninashangaa haiwashi tu sana.
Shida yako Yona ni kujipiga kifua kana kwamba wewe tu ndiye una watoto waliosoma na wana ajira.
Anaingilia. Wako wamesomeshwa mpaka wapi?
Si neno, Hawawezi kufanana lakini pia wanasoma kiasi chao na wana kazi.
Kazi gani?
Mwanangu mkubwa si ni injinia.
Injinia ni nini? Je, hafanyi kazi kule kiwandani mnapochinja kuku?
Kwani uinjinia ni nini? Si kuendesha mitambo? Kimya. Mwanangu anaendesha mitambo humo kiwandani. Bila yeye halifanyiki jambo. Ni injinia wa kutegemewa. Luka na Yona wanacheka.
Basi ni uinjinia huo.
Usimdanganye mwenzio, huyo ni fundi wa mitambo tu, si injinia.
Amekasirika. Injinia si fundi wa mitambo. Mna nini nyinyi?
Ona sasa, wewe hili lako linakuuma lakini la mwenzako walichangamkia. Kigumba kwa nguruwe kwa binadamu kichungu. Basi na yaishe.
Haya, tufike pale. Haya, tuendelee tumalize.
Wala hayakuwepo. Ni kufanya tu marefu bure.
Basi wazee wenzangu, lililotuleta hapa si kuwasema wenzetu au kupimana nguvu. Watoto wote ni wetu, ni fahari yetu. Si leo tumekuja tule na kucheza ili kufurahia mazao yetu? Basi na tule, tunywe na kusherehekea.
Yabarikiwe mashamba yetu.
Ibarikiwe mimea yetu.
Vibarikiwe vizazi vyetu.